Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuja tena na mada adhimu, mada nzuri kabisa inayozungumzia sababu tatu za kuenea kwa wadudu chungu katika nyumba yako, ama siafu kwa lugha nyingine. Sababu tatu za kuenea au kuwa wengi siafu au wadudu chungu katika nyumba yako. Kwa hiyo ni vyema ndugu yangu katika imani ukasikiliza darasa hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili ukaelewa kwamba sababu zipi zinapelekea wadudu chungu kwa wengi katika nyumba yako. Insha Allah na imani tutakuwa sambamba na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili tuweze kuondoka na faida kubwa ambayo leo tunakwenda kuieleza biidhnillahi taala. Na kabla sijaeleza hiyo sababu hizo tatu, niwaombe ndugu zangu katika imani, kwa wale ambao bado hawaja subscribe katika channel yetu hii, basi niwaombe wa subscribe, kwa sababu faida yake na kwa kila darasa tukilileta unakuwa wa mwanzo kulipata darasa kama hilo. Kwa hiyo ukisubscribe faida yake inakuwa ndo hiyo. Na kadhalika vile vile usiache kulike pamoja na kushare video zetu hizi kwa watu wengine, ili faida hii waweze kuipata na watu wengine wale ambao kwamba bado hawajapata faida kama hizi ambazo kwamba leo tunakwenda kuzileta biidhnillahi taala. Kwa hiyo inshallah nafikiri ombi langu hilo litakuwa limeeleweka vizuri, ili faida hizi basi zienee kwa watu wengi waweze kuzipata na watu wengine wengi. Tuingie katika darasa letu la leo, na nikuombe sasa, chukua peni na karatasi, twende sambamba na mimi ukapate faida hii biidhnillahi taala. Ukiziandika inakuwa ni nzuri, ili ukabaki nazo kama kumbukumbu, ili hata kwa baadaye ukiziona ujue kwamba hizi tayari alishaeleza ustadhi kwamba zinasababishwa na kitu kadha, kitu kadha, kitu kadhaa. Kwa hiyo leo tunakwenda kuangalia sababu tatu za kuenea wadudu chungu katika nyumba yako, au watu wengi tumezoea kuwaita wadudu hawa kuwaita sihafu, kuwaita siafu, ndio tumezoea watu wengi kuwaita hivyo. Kwa hiyo inshallah niombe ndugu zangu katika imani twende sambamba, nianze kueleza sababu za wadudu hawa kuenea. Tuanze na sababu ya kwanza. Tuanze na sababu ya mwanzo kabisa ya kuenea wadudu chungu. Limadha yantashiru namli fil baiti, kwa nini wanaenea au wanakuwa wengi wadudu chungu katika nyumba? Al-awwal, sababu ya mwanzo kabisa, alhasadi, ni hasadi. Sasa hii hasadi hii hapa kuna vitu viwili. Inawezekana hasadi hii imefanyiwa nyumba mnayoishi, ama inawezekana hasadi hii wamefanyiwa au wamefanyiwa mmoja katika watu ambao wanaoishi katika nyumba hiyo. Hasadi. Na wallahi lazim, ndugu zangu katika imani, hasadi ni uchawi mmoja mbaya sana. Hasadi ambazo anaweza akafanyiwa mtu, yule anayekufanyia mwenyewe hajui, na wewe usijue kwamba hiki amenifanyia mtu gani. Hebu nikuelezee, nikufafanulie vizuri ukaelewa kwanza nini maana ya hasadi. Hasadi yani mtu alifanyiwa hasadi, miongoni mwa ishara na dalili zake, acha nizieleze. Dalili ya kwanza, mtu alifanyiwa hasadi anakuwa mambo yake yanaporomoka kwa ghafla, yanaharibika kwa ghafla mambo yake. Alikuwa na miradi yake, alikuwa na rasilimali mbalimbali, alikuwa na mitaji yake, lakini anajikuta ghafla mambo yake, biashara zake vinaporomoka, yani kwa ghafla sana. Ukiona hali kama hiyo, ndugu yangu, jua wazi kwamba umefanyiwa wewe mwenyewe hasadi, ama ile nyumba unayokaa wewe tayari imefanyiwa hasadi. Hasadi kitu kibaya sana shekhe. Mtu aliyefanyiwa hasadi anaweza akaenda kununua gari showroom, gari iko mpya kabisa, kilomita 0, lakini akiingia tu mle kwenye gari kila kitu kinaharibika shekhe. Mara akiwasha dakika mbili kitu fulani kibovu, Anarudi gereji, ametengenezewa hiki, anatembea baada ya siku mbili ambaye kitu kimeharibika. Yaani inafikia hatua mpaka gari yako mwenyewe unaisusa. Na ndio maana hata nyumba, mfano kuna nyumba hivi inajengwa mfano, alafu ile nyumba ikafanyiwa hasadi, basi wallahi nyumba inaweza ikawa inavunjika, inaharibika kabla hata watu kuingia. Ndio leo mara imetoka kleki ukuta wa nyuma, mara siku mbili sijui imepasuka sehemu gani sijui, unajiuliza tatizo nini? Au mafundi pengine hawa simenti ni tofali waliojengea ilikuwa sio imara. Tatizo sio tofali, pengine tatizo nyumba imefanyiwa hasadi. Ndio tatizo lake Sheikh. Hasadi kitu kibaya sana Sheikh wangu, wallahi lazim. Yaani nataka mtu muelewa sana akaelewa kwamba hii ni hasadi. Na hii hasadi mtu anaweza akahangaika kwenda kwa waganga, akapita kila mganga sehemu, kama kwenda hapa akaenda hapa akaenda, lakini yale matatizo akawa hayaishi. Kumbe tatizo lake yeye sio kitu kingine, ni hasadi Sheikh. Lazima apate tiba ya ile hasadi. Ndio uzuri kwamba ukimtambua yule aliyekufanyia hasadi, tiba yake ni rahisi. Yaani mfano mimi nina maradhi ya hasadi, nimechapa uchawi huu wa hasadi, nikimtambua fulani ndo alonifanyia hii hasadi, kujitibia ni rahisi sana. Unamvizia tu yule mtu amelala, kipindi kile amelala, unakwenda kumswalia swala maiti, lakini jitahidi sana asiamke akakuona. Ukifanikiwa kumswalia swala maiti, tayari yeye umemtibu na yeye mwenyewe umejitibu. Hasadi inaharibu mambo mengi sana kama mtu kafanyiwa. Yale aliyokuwa amenyoka kwa yote na kwenda yanaharibika yale kwa mtu alifanyiwa hasadi. Mbaya sana Sheikh. Ndio utakuta mtu amesoma vizuri, ana vyeti vizuri, ana kila kitu kizuri, anakwenda kuomba kazi. Lakini wallahi ladhimu wanaweza kachukuliwa watu wengine ambao hawana, yani hawako vizuri kama wewe, lakini wanachukuliwa wewe, wewe unaachwa pale pale. Ulikuwa unafanya kazi sehemu vizuri kabisa, lakini ghafla watu wakaanza kukuchukia, watu hawakupendi, wanakuzungumzia vibaya, mpaka unajiuliza na nini? Kumbe tayari wewe umefanyiwa hasadi mwenyewe hujielewi. Kwa hiyo namna kuiondosha hasadi na taratibu zake, na inshallah tutaelezana mbeleni huko katika darasa letu hili ambalo kwamba linaendelea. Kwa jambo la mwanzo linalopelekea wadudu chungu kuwa wengi katika nyumba yako ama sihafu, basi jambo la kwanza ni hasadi. Hasadi hii huenda umefanyiwa mmoja katika nyumba yenu, kuna mtu kafanyiwa, au hasadi hii imefanyiwa nyumba ile ambayo kwamba mnayoishi. Hii ni sababu ya kwanza ya kuenea hasadi katika nyumba yako. Na Mtume anasema inna aghlab man yamutu min ummati bisababi al-aini bisababi al-hasad. Mtume anasema na asilimia kubwa, mara nyingi kwa hakika asilimia kubwa ya umati wangu ambao wanakufa, wengi wao wanakufa ni kwa sababu ya hasadi. Hasadi ni kitu kibaya sana shekhe, sana sana. Innal ainu haqi shekhe, kijicho kipo kweli. Kijicho anaweza wewe na mtoto wako umezaliwa mdogo mchanga, wanakuja watu mbalimbali kumwangalia, kumbe anakuja mtu pale na hasadi kiasi cha kumwangalia ule mtoto akamshangaa tu, tayari kishamuumiza. Nakwambia umemzaa mtoto mzuri kiasi hiki. Basi ule mshangao pengine kama na hasadi, macho yake tayari kishamuathiri mtoto tayari. Utakuta mtoto wako kukua hakui, mtoto ananyongea tu, anakuwa hivi hivi, mpaka unajiuliza wewe kitu basi maradhi maradhi we, mpaka hatari sana shekhe. Hasadi ni mbaya sana. Na tunazungumzia hasadi na kijicho. Kwa hiyo ni dalili ya kwanza, nyumba ambayo ukiona wadudu chungu wamekuwa wengi sana, basi dalili yake ndio hiyo. Lakini ya pili, sababu ya pili ya kuenea wadudu chungu au siafu wengi katika nyumba yako, asihru, uchawi. Uchawi. Kuna nyumba zimefanyiwa sihiri, zimefanyiwa uchawi. Nyumba yako ndugu yangu ikifanyiwa uchawi, basi hali kama hiyo, mazingira kama hayo yanatokea katika nyumba yako. Hali kama hiyo na mazingira kama hayo yanatokea katika nyumba yako, nyumba ambayo imefanyiwa ndani yake imefanyiwa sihiri. Basi sababu kama hizo, na hii baadhi al-awarid as-sufuliya al-khabithat alladhi sakanat fil baiti. Na mara nyingi sana huu uchawi huu inawezekana imefanyiwa nyumba au umefanyiwa wakazi wa mle ndani, wamefanyiwa sihiri. Na zipo dalili Ambazo ukiziona katika nyumba yenu hizi, basi mjue nyumba hiyo imefanyiwa sihiri. Nitakufahamisha baadhi ya dalili chache sana, ukiziona hizo basi nyumba yenu ina sihiri. Dalili ya kwanza, kuwa na harufu mbaya katika nyumba yenu. Mkiona mara nyingi nyumba yenu kuna harufu ambazo hazieleweki eleweki, basi tambueni kwamba nyumba hii imefanyiwa uchawi. Kuna harufu mbaya ambazo hazieleweki katika nyumba. Mkiona hali kama hizo, basi mjue wazi kwamba nyumba yenu imefanyiwa sihiri. Lakini vile vile kudhihiri sana kwa wadudu wengi wengi, yani mfano mende ya malasima, guruguja, yani wadudu wa ovyo ovyo wale, mkiona wanakuwa wengi sana, basi nayo ni dalili kwamba nyumba hiyo imefanyiwa sihiri. Na hata muda mwingine usiku mnaweza mkasikia kama watu wanatembea katika nyumba. Muda mwingine mnasikia mtu anakuita kwa jina lako fulani kabisa, na ukiitikia pengine hakuna anayekuita. Muda mwingine unahisi kama vile kuna mchanga mtu kamwaga juu ya bati, ukiangalia hakuna alomwaga mchanga juu ya bati. Shekhe, mkiona ishara kama hizi, mambo kama haya, jueni wazi kwamba nyumba yenu hiyo kuna michezo, kuna sihiri imefanyika katika nyumba yenu. Alafu sometime katika nyumba hiyo utakuta maradhi yanakuwa hayapungui, yani maradhi hayaishi, maradhi nyemelezi. Anaumwa baba, akipona baba baada ya muda anaumwa mtoto, akiumwa mtoto baada ya muda anakuja anaumwa kaka, yani maradhi yanatembea huyu huyu. Mkiona hali kama hizo, tambueni nyumba hii ndani yake imefanyiwa sihiri. Kwa hiyo mkiona wadudu chungu hawa siafu wamekuwa wengi sana katika nyumba yenu, basi dalili ya pili au ishara ya pili ni kwa sababu ya sihiri. Na sihiri tumeielezea hapa. Sihiri tumeielezea hapa kwamba baadhi ya ishara zake, dalili zake, miongoni mwao ni nyumba kutoka na harufu. Yani kuna harufu ambayo ya ajabu hielewi. Yani muda mwingine mmekaa ndani lakini mnasikia harufu ambayo hamuielewi. Basi mkiona ishara kama hii, tambueni kwamba nyumba hii nayo imefanyiwa sihiri. Cha msingi ndugu yangu katika imani, kama yapo katika nyumba yako, basi cha msingi ni kurudi kuangalia sasa vipi ufanye na vipi uende ukainusuru nyumba yako kwa namna moja ama nyingine, na inshallah huko mbele nitakueleza kitu gani ambacho kwamba wewe unaweza ukafanya kwa ajili ya kuinusuru nyumba yako hiyo. Kwa hiyo dalili ya kwanza kuenea kwa wadudu wengi chungu au siafu ni hasadi au kijicho. Dalili ya pili kuenea nyumba yenu siafu wengi au wadudu chungu ni sihiri, uchawi. Na hapa nitoe nambari yangu ya simu kwa wale ambao wanakuja na maswali ya private. Unaweza kutumia namba hii ya 0713 81 11 46. Kwa wale ambao wanatumia maswali yao binafsi ni 0793 052 052, 0793 052 052 na 0773 11 0001, 0773 11 0001 kwa wale ambao wanakuwa na maswali yao ya private. Tuende katika dalili ya mwisho ya nne, ya mwisho ya tatu, tuende tukamalizia inshallah. Ya tatu, kuenea kwa siafu wengi ama wadudu wengi katika nyumba yenu. Baadhi al-awarid as-sufliya al-khabitha alladhi sakanat fi al-bayt bisababi baadhi al-a'mali khati'an allati au alladhi yaqumu biha an-nas. Dalili ya tatu ya kuenea wadudu wengi katika nyumba yenu, watoto sisimizi wengi ama siafu, ni kwa sababu ya machafu yanayofanywa na wakazi wa nyumba hiyo, au ni kwa sababu ya uchafu uliomo chini katika nyumba yenu, yaani dalili ya kuwa na uchawi chini katika nyumba yenu au dalili ya uchafu katika nyumba yenu. Kwa hiyo dalili ya tatu au jambo la tatu linalopelekea kuenea kwa sisimizi au siafu wengi katika nyumba yenu ni kwa sababu ya machafu na vitu vibaya vinavyofanywa na watu waliomo katika nyumba yenu. Sasa hapa mtu anaweza akajiuliza kwamba ni ubaya gani unaofanywa. Inawezekana katika nyumba yenu kuna watu wanaruka usiku. Inawezekana katika nyumba yenu kuna watu ni washirikina sana. Inawezekana katika nyumba yenu kuna watu wanafanya mambo ambayo ya kumchukiza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mkiona ishara kama hizo, basi jiangalieni, jichunguzeni kwamba nyumba yetu tuko salama. Mkiona kuna watu hawaeleweki, basi jueni hiyo ni miongoni mwa ishara ama dalili za nyumba yenu inapelekea kuwa na wadudu wengi, siafu wengi. Basi dalili ya tatu Ni machafu na mabaya yanayofanywa na wakazi wa nyumba hiyo. Jitahidini sana katika nyumba yenu kupunguza maasi, acheni shirki, acheni uchawi, acheni hasadi, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azinawirishe nyumba zetu. Kwa hiyo dalili ya tatu ya kuonyesha kwamba wadudu wengi chungu kwa wengi ni mabaya na machafu yanayofanywa na wakazi wa nyumba hiyo. Sasa tiba yake ni nini? Hapa sasa naomba unisikilize. Tiba yake ni nini? Watakiwa uchukue maji kwenye sufuria ama kwenye ndoo, yakiwa mengi ni vizuri, alafu utayasomea maji hayo Ayatul Kursiyu, utayasomea maji hayo Qul a'udhu birabbin nas, utayasomea maji hayo Qul a'udhu birabbil falaq, utayasomea maji hayo aya mbili za mwisho za Suratul Baqara. Kisha baada ya hapo, na hizi sura zote na hizi aya utasoma mara saba saba, utasoma mara saba saba. Ukimaliza kusoma, unaweza ukachukua na chumvi kidogo ya mawe ukaweka, alafu ukawa unamwagia katika kona au pembe za nyumba yako. Kama ni nyumba yako mwenyewe, basi mwagia pembe zote za nyumba yako, na utafanya hivi kwa muda wa siku 7 mpaka siku 21. Na kama utabahatika ukayapata na majani yale ya mkunazi, itakuwa ni bora zaidi. Ukachukua majani ya mkunazi ukayachanganya mle katika yale maji, kisha baada ya hapo inshallah, yani ukipata majani ya mkunazi huna haja kuweka chumvi, chukua tu majani ya mkunazi yaweke katika yale maji, alafu utakuwa unasomea hivyo nilivyokuelekeza. Baada ya kusomea, utachukua jani la mkunazi ndio utakwenda kumwagia mwagia katika pembe za nyumba yako, maana pembe zote utafanya hivyo. Bi maana utasoma Ayatul Kursiyu, utasoma Qul a'udhu birabbil falaq, utasoma Qul a'udhu birabbin nasi. Baada hapo utasoma Ayatul Kursiyu, nimesema tayari aya mbili za Suratul Baqara, alafu utasoma Suratul Ikhlasi, utasoma Suratul Fatha. Jitahidi sana kuyafanya hayo biidhnillahi taala. Kusoma utasoma mara saba saba, mara saba saba, mara saba saba, alafu utamwagia katika kona za nyumba yako biidhnillahi taala. Ukifanya hayo, ile hali itakuwa tayari umeshaiua na umeshaiondoa katika nyumba yako. Lakini usia wangu wa mwisho, jitahidi sana katika nyumba zetu Waislamu kusoma Qur'ani. Qur'ani inafukuza mashaitani, Qur'ani inafukuza wachawi, Qur'ani inafukuza majini. Kwa mtu anayeweza basi adumu sana kuisoma Suratul Baqara mara kwa mara, ama kusoma Ayatul Kursi mara kwa mara, kwa sababu kazi yake inakwenda kufukuza vitu vibaya katika nyumba yako, inafukuza mashaitani katika nyumba yako, inafukuza wachawi katika nyumba yako. Jitahidi sana kuisoma Qur'ani na tudumu sana na kusoma adhkari mbalimbali katika majumba yetu biidhnillahi taala. Kwa leo tuishie hapa, tukutane katika somo lijalo, darasa lijalo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.